Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi na Khadija mwana wa Kopa, mama yake na Zuchu. Khadija mwana wa Kopa, mama yake na Zuchu. Ukipita katika ukurasa wa Mange Kimambi utakuta kuna picha Khadija Kopa, alafu Mange Kimambi kama kawaida yake, bango kubwa sana, Khadija Kopa kachafua hali ya hewa. Khadija Kopa kachafua hali ya hewa. Mama mtu mzima kama huyu amechafua hali ya hewa. Ni mambo ya aibu kweli kweli. Ikanibidi niende kwenye app nitazame, je, amefanya nini mama huyu. Laiti kama video hii ingelikuwa inaruhusiwa nikaiposti hapa, hakika ni mambo ya aibu kweli kweli. Kwa utu uzima huu na mambo aliyoyafanya kwenye video hiyo ni mambo ya ajabu sana. Unajiuliza huyu analingana na mama zetu kabisa. Yani kama mama yangu umri wake, umri wa Khadija Kopa na umri wa mama yangu, nadhani hata kama wakitofautiana ni mwaka huu mmoja. Sasa najiuliza mama yangu anaweza kufanya haya mambo aliyofanya Khadija Kopa? Nabaki na maswali mengi sana kichwani. Khadija Kopa kiukweli amechafua hali ya hewa. Na kama ni bibi yako, mama yako, kiukweli amezingua. Sasa baada ya kuchafua hali ya hewa na kufanya mambo ya aibu kweli kweli, hii video yake niweka mbali na watoto. Video ya Khadija Kopa niweka mbali na watoto. Maoni kwa kweli yamekuwa ni mengi sana, watu wakiendelea kukinzana, wengine wakisema kwamba Mange Kimambi amezidi, wamama kama hawa wanawastiri, lakini wengine wakisema kwamba haipaswi kumstiri kwa sababu anafanya upumbavu, mtu na umri wake huu hawezi kufanya mambo kama hayo. Haya mambo ni ya watoto wenye miaka labda 2020, waliozaliwa mwaka 2000 ndio wanapaswa wafanye mambo kama haya, sio mama mtu mzima kama huyu. Hawa watoto wa mwaka 2000 wanajifunza nini? Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini baada ya Khadija wa Kopa kuchafua hali ya hewa. Lakini huyu akaja akasema kwamba unavuka mipaka Mange Kimambi, dada wa taifa. Lakini dada wa taifa akasema mimi ndo navuka mipaka jamani, au huyo Bi Khadija ndo anavuka mipaka? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange, yani ukimposti huyu mama naumia kama vile ni mama yangu, akaweka emoji za kulia. Mange Kimambi, ukimposti huyu mama naumia kama vile ni mama yangu. Ni kweli lazima uumie kama vile ni mama yako, kwa sababu ni umri sawa na mama yako. Kwa sisi tuliokuwa zamani, mtu akilingana na mama yako basi lazima umpe heshima ambayo mama yako huwa unampa nyumbani. Ndio maana siwezi nikakushangaa ukiumia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, nyie basi mnaosema huyu mama ni kama mama zetu, but look on the another inside. Kwa umri huyu mama haikupaswa kufanya hayo aliyoyafanya. Kikawaida heshima inabidi uianze wewe. Jiheshimu wewe kwanza ndo watakuheshimu. Jiulize tu, kama huyu mama ni kama mama yako, je, mama yako anaweza kuchafua hali ya hewa? Jibu ni hapana. Ukishapata majibu ndio uanze kuongea. Sawa, yawezekana kwa vile yeye ni star na mama zetu sio mastar, lakini utu uzima ni maarifa. Alipaswa awe anajua kwamba yeye ni star, so afanye vitu kwa umakini mkubwa na vitu vingine asifanye kabisa kwa huo umri wake. So on the another inside, mama mwenyewe kakosea, na kama yeye mwenyewe kashindwa kujiheshimu, sasa sisi ni kina nani tumheshimu? Kama mama mwenyewe kashindwa kujiheshimu, sisi ni kina nani tumheshimu? Nimeona mtu kwenye komenti anasema mama alikuwa anachezea dudu. Hivi kweli mtu mzima kama huyu ni wa kuchezea dudu? Kweli jamani, on a serious note, hebu tuache kukomenti kwa miemko, jiheshimuni muheshimiwe. Tuache basi utani. Jiheshimu, uheshimiwe. Bonge ya komenti imejaa nyama kweli kweli.
Na kweli mama alichokifanya kule, oh my God. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu mama zetu sisi wenyewe tumalize mwendo salama, tumalize mwendo tukiwa na furaha, sio kama mambo kama haya hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila watu ni wanafiki sana, huyu peke yake ndo mama, angekuwa mama yako, angekuwa mama Kanumba ngeshadadia, punguzeni unafiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange please, mama huyo jamani, kuwa naye kuwa na kipimo cha kupenda hela please, mama wa mwenzio ni mama yako. Naambiwa Mange Kimambi awe na kipimo cha kupima, hata kama ni pesa anazitaka sana. Hata kama ningekuwa ni mimi lazima ningemstiri kwanza mama. Lakini kwa alichokifanya, ukienda upande wa pili inabidi iwe fundisho. Nimeona huko kwenye app wote mnalaaniwa. Unaambiwa wote tulioangalia hiyo picha wote tumelaaniwa. Da, Mungu tusamehe. Nilijua tu lazima ukasirike mama kwa ajili ya kumchamba mwanae. Jamani, tuheshimu mama zetu, maana wa mwenzako ni wako. Tuheshimu mama zetu kwa sababu mama wa mwenzako ni wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu mzima ovyo, utamheshimuje mtu ambaye hajiheshimu yeye mwenyewe? Unaambiwa utamheshimuje mtu ambaye hajiheshimu yeye mwenyewe? Anza kujiheshimu wewe kwanza, alafu zeni baadaye watu wa kuheshimu. Heshima yako kwa watu itawafanya wakuheshimu maradufu. Ukiwa na heshima kidogo na watu watakuheshimu kidogo. Ukiwa na heshima sana watu watakuheshimu sana. Ukiwa huna heshima kabisa na watu hawatakuheshimu kabisa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Je, unazungumzia nini tukio hili?